Ndipo Isaya akasema, sikia sasa, e nyumba ya Daudi, je, haitoshi kujaribu uvumilivu wa mwanadamu? Je, mtojaribu uvumilivu wa Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na ataitwa Imanueli. Atakulia jibini na asali atakapokuwa ameweza kukataa mabaya na kuchagua mema. Lakini kabla mtoto hajajua kukataa mabaya na kuchagua mema, nchi ya ufalme huo wawili wanaoogopa itafanywa ukiwa. Jambo la kwanza, achara mtoto anasemekana atakula asali na jabini. The time ya mtoto akiwa amezaliwa, yeye anabembelezwa, mtoto anabebwa, mtoto akiwa mgonjwa anapewa matibabu, ni sawa. Lakini kuna wakati mtoto hatapewa tena matibabu, ni aende hospitali, maana amekuwa mtu mzima. Sasa nyinyi si wa kupewa matibabu, ni watu wa kuenda kutoa kilicho cha kutibu wengine. Kwa sababu gani? Hapa ni habari ya Yesu. Yesu anaambiwa atazaliwa, lakini jambo la kwanza atakuwa mtoto, atakula jabini na asali kwa sababu ni mtoto. But there is a time huyu mtoto anakuwa mtu mzima. Pigeni Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Na akiwa mtu mzima anaweza kujiamulia yeye mwenyewe ya kwamba mimi leo naenda shule, mimi leo sitaenda, maana anajiamulia. Amefikisha miaka ya kujiamulia, maana amekomaa. Sisi nasi leo tunapewa nafasi hiyo, maana tumekomaa. Haleluya. Muulize mwenzako, umekomaa?
Je, umekomaa?
Sasa si wakati wa jabini na asali. Nafasi mnayoenda kuingia ni nafasi ya kula chakula kigumu, na hichi chakula si mchezo. Ni sawa sawa? Lakini usife moyo, Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Wakati nikimaliza kuhubiri, mwingine amekuja huyo bi harusi ama bado hajafika? Confirm. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka sasa muwe watu wazima na mfanye kazi ya Mungu vizuri. Neema ya Kristo ibaki.